Kama mawili hivi ambayo nimeona ni muhimu niyaeleze ili wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans waweze kuyafahamu. Jambo la kwanza na la muhimu, nafikiri wote mmeshuhudia jana taarifa ambayo bodi ya ligi kupitia kamati ya usimamizi na uendeshaji almaarufu kamati ya saa 72. Kwenye taarifa ile klabu yetu Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5, na kosa ambalo limefanyika ni kosa la mashabiki kufanya vurugu kwenye mchezo dhidi ya nafikiri ni Singida Black Star Azam, mchezo dhidi ya Azam. Katika hapo taarifa ile imeeleza. Sasa ukifuatilia vizuri, hii ni mara ya pili klabu yetu inapata adhabu kupitia mashabiki na wanachama ambao tuko nao. Na mashabiki hawa ni mashabiki watiifu kwa sababu wanafanya hizi vurugu wakiwa uwanjani. Wanatoka makwao, wanalipa viingilio, wanakuja kuisupport timu yetu inapokuwa uwanjani. Lakini nimeona ni muhimu niwaombe sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tuache hizi vurugu za viwanjani. Nafahamu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo uliobeba hisia. Yako matukio yanaweza kutokea uwanjani yakakuchukua kabisa na ukasahau baadhi ya taratibu zinazotuongoza kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini nawaomba, sisi ni wastaarabu sana, sisi ni waungwana sana, na ndio maana nimepata nguvu ya kuja kusimama mbele ya waandishi wa habari hapa kuzungumza, kwa sababu najua hili jambo tunaliweza. Tafadhali tujitahidi sana kujidhibiti wenyewe tunapokuwa viwanjani. Tupunguze hasira, tupunguze ghadhabu ambazo tuko nazo, ili klabu yetu isiendelee kuingia kwenye adhabu kama hizi na hela nyingi tukawa tunapoteza. Inaweza kama mnaona ni tano tano hizo, lakini ukija kuzifanya mara 10 tayari ishafika 50. Sasa 50 maana yake ni hela ambayo tungeweza kuitumia kwenye shughuli nyingine kama klabu. Kwa hiyo nikasema ni muhimu sana kuanzia mchezo wa kesho, Mungu atakapotujalia uhai na uzima, twendeni kistaarabu. Tunaruhusiwa kushangilia, tunaruhusiwa kuzomea, tunaruhusiwa kuongea, lakini haturuhusiwi kufanya vurugu au kufanya vitendo vyovyote ambavyo vitaashiria sisi kukosa uungwana. Mwamuzi ametukwaza, tuzomeeni tu, hilo hatufungiwi hilo, wala hatupeleki popote. Mnaona kuna mwamuzi hatutendei haki, zomeeni. Sijui kuna nini kimetokea, nyie zomeeni, ndio haki yako hiyo uwanjani. Umefurahi shangilia, umekwazika wewe zomea, lakini usichukue chupa ukarusha. Usitengeneze mazingira ambayo yatahatarisha huu mchezo wetu. Kwa hiyo nikasema ni muhimu niwaombe wana Yanga kuanzia mchezo wa kesho, jamani, turudishe ustaarabu wetu, tukwepe hizi faini ambazo tunazipata hapa kwa sababu tu ya kurusha chupa na kila kitu. Lakini ujumbe huu, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji, naotoa pia kwa vilabu vyote. Nimeanza na klabu yangu ya Yanga, lakini kwa nafasi yangu naruhusiwa kuvisemea vitimu zote hizi. Jana tumeona pia vurugu imetokea wapi kule, sijui Mwanza. Mambo hayo tu ya ushabiki. Niwaombe wapenzi wa mpira, ligi inazidi kuchangamka. Kwa ligi inapozidi kuchangamka, hisia zisitubebe tukatoka kwenye ustaarabu na uungwana wetu, kwa sababu unajua Waswahili wanasema ndo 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 ndio inafanyaje? Tukianza kuzoea leo chupa moja, chupa ya pili, mtokea tukio chupa ya tatu, kuna siku patakuwa pakaliki uwanjani. Kwa Kuna siku chupa utaacha kupiga uwanjani, utapiga wapinzani, watarudisha. Akijaluka hapa. Kwa hiyo niwaombe sana wadau wa football, tuwe waungwana tunapokuja viwanjani, na kwa wanayanga niwaombe tupunguze hizi adhabu kwa klabu yetu, kwa sisi pia kuwa wastaarabu na waungwana. Yako mambo yakitokea hatufurahishi, uongozi utayafanyia kazi na hatua zitachukuliwa. Nafikiri mnaona bodi ya ligi wanachukua hatua. Baadhi ya matukio ambayo yanaonekana hayakuwa na fairness wanachukua hatua. Kwa hiyo tukirusha chupa hatusaidii chochote, tukifanya vurugu hatuongezi chochote. Sana sana tutakuwa tumejiweka tu kwenye nafasi ya kupewa adhabu, nafasi ya kuendelea kuchangia pato la bodi ya ligi, na hii sio nzuri. Hela ya Yanga rafiki yangu tunaitafuta kwa shida. Hela ya Yanga ngumu kweli kweli. Natoa hela kwa wanachama wetu. Imagine wewe mwenyewe unavyoitafuta saizi 1000 hapa. 1000 ndogo. Si sikukuu kesho sijui. Haya umeombwa abaya mahala 150,000, hilo la bei rahisi hilo. Unavyoitafuta ndio uje upoteze ile 24,000 yako ya ada ya wanachama ikalipiwe faini kwa Karim Boimanda pale. Yaani sisi tukamchangie Boimanda, hata fadhali jamani. Tujitahidi wana Yanga, tuacheni haya mambo vurugu, hizi hela nyingine hizi tutumie kwenye mipango mingine. Jambo la pili ni kuhusu mchezo wa kesho. Katika jambo ambalo limenifurahisha sana sana ni reaction ya mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho baada ya mchezo wa TRA. Wallahi nimefurahi sana. Unajua mwaka jana tulipoteza mechi dhidi ya Azam Football Club. Tukashonwa pale 1-0. Tukafungwa na Tabora 3-1. Mechi iliyofuatia tulikuwa tunacheza na Namungo Lindi kule. Wanachama wakatafuta, bao unajua hii timu ya wananchi, sisi hatuwezi kukubali unyonge, tumeshafungwa mara mbili na nini tunafanyeje? Tunataka twende Lindi. Tukatoa gari pale zaidi ya 40 makao makuu ya club, msafara ukaelekea kule Ruangwa Lindi kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na nimeona hii kitu kwenye mchezo huu pia wa siku ya kesho. Leo pale makao makuu ya club saa 2 kamili usiku, msafara pale wa gari zaidi ya 50, taarifa walizonipatia. Bahati mbaya tu mimi sasa hivi nipo Dodoma, lakini ile Lindi tuliondoka nao. Gari zaidi ya 50 kutoka pale makao makuu ya club zinakuja hapa Dodoma. Imagine kesho ni sikukuu, lakini wanayanga wamesema hakuna Idi nzuri kama timu yetu itakosa alama 3. Yaani hakuna Idi ambayo wataisherehekea vizuri kama hawatakuja kuisupport timu yao ikapata alama 3. Matawi, vikundi mbalimbali vimenitumia, nitakuwa na post taarifa zao leo. Wengi wanaanza safari wanakuja hapa Dodoma. Kwa hiyo ujumbe huu pia ni kwa mashabiki wa Yanga hapa Dodoma. Timu kubwa huwa zina bounce back namna hiyo. Sisi tumeshamaliza ule upepo mbaya 100%, tumeshamaliza huo. Hivi mechi vya mwezi wa 3 hivi na vinapangwaga kimkakati Azam Pap na TRA, hivi mechi hivi sio bahati mbaya vinafatana fatana hivi mwezi wa 3. Wewe angalia ratiba ya Yanga mwezi wa 3. Angalieni vizuri. Angalia vizuri nani? Dabi, Singida, Prison, Azam, TRA. Mechi 5. Ziangalie vizuri hizo mechi hizo. Alafu moja katika hizo Young Africans yuko nyumbani. Ilikuwa dabi. Baada ya hapo Azam ya kwake, Singida ya kwake, Ndani Prison ya kwake, TRA ya kwake. Yeye kuna namna tumepitia maisha fulani hapa katikati hapa. Ndio vile tu ukishakuwa mkubwa huwezi sana kuongea ongea kila muda, ndio ukubwa huo unatubana. Lakini ratiba ya hii ukiangalia mwezi wa 3 mechi 5, moja Yanga home dabi. Hiyo maana yake 50 kwa 50, Allahu yaalam. Wape hiyo nyumbani hiyo. Alafu 4 away. Maana Azam mechi yake angetaka kupeleka hata Kigoma angeenda. 4 peleka away. Alafu zimefuatana hivi. Shoti ta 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 cheche tu. Mwenyezi Mungu mkubwa ametujalia Kwenye hizo mechi tano dume za mwezi wa tatu tumeshinda mbili, tumepata sare ngapi hapa? Sare tatu eh? Pata sare na Simba, sare na Azam, sare na TRA. Mwaka jana nyakati kama hizi tushashonwa mara mbili hapo tayari. Kwa hiyo sisi tushavuka, yani nyakati ngumu tushavuka. Na wote na waandishi mmefeli hapa kidogo, sio changamoto ilikuwa nini? Kumuuliza kocha vipi football nzuri? Kikao wenyewe mnajadili, kocha akija mmuulize. Sio changamoto inakuwa nini? Mkitoka wote hapa, mkienda kwenye vipindi, swali la kwanza kama mtangazaji kwa mchambuzi ni hilo. Yanga mbona kama haivutii hivi? Kaja mwalimu kukaa hapa, swali ni moja tu. Unaonaje mchezo wa kesho? Uliza kuvutia. Hichi kipindi mwalimu kajibu kitaalamu hapa. Ratiba ilivyobana, fatiki.